Grace be with you and peace from God the Father and the Lord Jesus Christ.
Neema, amani kutoka kwa Bwana wetu iwe nanyi kwa jina la Yesu Kristo.
Welcome to the Healing Jesus Campaign.
Karibu katika kipindi cha Healing Jesus Campaign.
My name is Apostle Leopold Nsabimana
Jina langu ni Mtume Leopold Nsabimana
from Holy City of God Temple, Nairobi, Jamhuri.
kutoka katika kanisa la Holy City of God Temple, Jamhuri, Nairobi.
Today is Saturday, the day of healing.
Leo ni siku ya Jumamosi, ni siku ya uponyaji.
Before to start, we have the word to confess. Hallelujah, salvation and glory and power belongs to our God.
Kabla ya kuanza, tuna neno la kukiri. Haleluya, wokovu na utukufu na nguvu zina Bwana Mungu wetu.
So uyu munsi ni umunsi wa kabiri w'igikorane,
Leo ni siku ya pili ya kongamano.
tutangira saa 8 nk'ibisanzwe.
Tutaanza saa 8 kama kawaida.
Ejo dimanche tuzatangira saa 3 kugeza saa 7.
Kesho Jumapili tutaanza saa 3 mpaka saa 7.
Ku mugoroba tuzagaruka
Jioni tutarudi
gutangura saa 2 dusoza umwaka,
kuanza saa 2 tukiwa tunaaga mwaka
twinjira mu mwaka mushya
na tukiwa tunaingia kwenye mwaka mpya, mwaka wa 2024.
2024. Komeza uze, ndazi ko umwaka
Endelea kuja. Ninajua kabisa mwaka utauona ukiwa uko vizuri.
uzawinjiramo umeze neza. Urabizi ijambo rifite ubushobozi ku buzima bwawe
Unajua neno lina nguvu kwa maisha yako, kwa jina la Yesu Kristo.
mu izina rya Yesu. Turasoma Yeremiya 30:16 na 17.
Tunaenda kusoma katika kitabu cha Yeremia sura ya 30 mstari wa 16.
Bibiliya iravuga ngo icyakora abakurimbura bose bazarimburwa, kandi abanzi bawe bose uko bangana bazajyanwa ari imbohe, n'abakunyaga bazanyagwa, n'abagusahura bose nabo nzabatanga basahurwe.
16, basi watu wote wakulao wataliwa, na adui zako wote watakwenda kufungwa, kila mmoja wao, na hao waliokuteka nyara watatekwa, na wote waliokuwinda nitawafanya kuwa mawindo.
Nzakugarurira amagara yawe,
Maana nitakurudishia afya,
kandi nzagukiza inguma zawe,
nami nitakuponya jeraha zako, asema Bwana.
niko Uwiteka avuga. Reka umviriza rero, nzakugarurira amagara yawe
Sasa sikiliza, nitakurudishia afya,
kandi nzagukiza inguma zawe.
nami nitakuponya jeraha zako.
Hari ibintu bibiri Uwiteka agiye gukora umunsi wa none,
Kuna mambo mawili Mwenyezi Mungu anayoenda kuyatenda leo.
ni ukukugarurira amagara yawe
Ni kukurudishia afya yako na kukuponya jeraha zako.
no gukiza inguma zawe. Mu yandi magambo, hari abantu bagutwaye ubuzima bwawe,
Kwa maneno mengine, kuna watu waliokuchukulia afya yako
baragenda bayafungira ahantu,
na wakapeleka wakaweka kwenye gereza fulani,
batwara ubuzima bwawe,
na wakachukua maisha yako, wakachukua nguvu zako.
batwara imbaraga zawe. Niyo mpamvu uhorana intege nke,
Ndio maana wewe unakuwa ni dhaifu, ndio maana wewe ni mgonjwa,
niyo mpamvu uhora urwaye, umubiri wawe uhora wakubiswe.
na mwili wako unakuwa ni legelege,
So kubera ko hari abantu bagutwariye amagara,
kwa kuwa kuna watu waliokuchukulia afya yako wakaweka kwenye gereza,
baratwara bagenda yafunga, barangije baguhindura umuntu w'ibikomere n'inguma.
na walipomaliza wakakufanya mtu mwenye majeraha.
Niyo mpamvu uhora ubabara ubuzima bwawe bwose,
Ndio maana muda wako, maisha yako yote ni ya maumivu.
uhora urwaye, nta buzima, nta magara, uri umuntu w'ibikomere, uri umuntu w'ububabare, uri umuntu uhora uribwa.
Wewe ni mgonjwa, hakuna uhai ndani mwako, hakuna afya. Wewe ni mtu mwenye majeraha, wewe ni mtu mwenye maumivu, wewe ni mtu mwenye kuteswa.
So uhora uribwa amasaha yose, uri umuntu w'ibikomere.
Wewe unateswa muda wote, ni maumivu. Wewe ni mtu wa majeraha.
Ariko uyu munsi ngufitiye inkuru nziza, Yesu aragukiza, Yesu aragukiza.
Lakini leo hii nina habari njema kwako. Yesu Kristo anakuponya. Yesu Kristo anaenda kukuponya.
Niyo mpamvu aravuze ngo icyakora abakurimbura bose
Ndio maana amesema watu wote wakulao wataliwa.
bazarimburwa. Burya hari abantu bakurimbura, hari abantu bahari, hari abantu bahari bagukoreraho utabizi,
Kuna watu wanaokula, kuna watu wapo, kuna watu wapo, yani wewe wanakutumia bila wewe kujua.
barashaka kukurimbura,
Wana jambo lao wanataka kukungoa, wanataka wakumalize kabisa.
barashaka kukurangiza. Ariko abo ngabo Imana yababonye, nabo bararimburwa bose.
Lakini hao Mwenyezi Mungu amewaona, na wao wanaenda kuliwa.
Abo bakurimburaga, abo barimburaga ubuzima bwawe, abo barimburaga umuryango wawe, abo bicaga urubyaro rwawe, abo bakuragamo inda zawe, abo bicaga ubuzima bwawe, bararimburwa bose mu izina rya Yesu.
Hao waliokuwa wanakula, hao waliokuwa wanakula maisha yako, hao waliokuwa wanakula familia yako, hao waliokuwa wanaua uzao wako, hao walikuwa wanatoa mimba zako, hao waliokuwa wanaua maisha yako, wanaenda na wao kuliwa kwa jina la Yesu Kristo.
Kandi abanzi bawe bose uko bangana
Tena adui zako wote namna yote walivyo
bazajyanwa ari imbohe.
wanaenda kutekwa wawe wafungwa.
Abo ngabo abandi bakurimbura
Hao waliokuwa wanakung'oa ndo maadui zako.
nibo banzi bawe. Ashobora kuba n'abantu uzi ko ari inshuti zawe,
Inawezekana ikawa kabisa ni marafiki zako, lakini wao ndo wanakuloga, ndo wanakusababishia hayo matatizo.
ariko nibo bakuroga, nibo baguteza izo ngorane. Ariko uyu munsi wa none barafatwa bahinduka imbohe,
Lakini leo hii wanaenda kutekwa wawe wafungwa.
turabafungira ahantu batazongera
Tunaenda kuwafunga kabisa kwa jina la Yesu.
mu izina rya Yesu. Nicyo twatumwe gukora ku buzima bwawe mu izina rya Yesu.
Na ndo hicho tulichoagiza kukifanya kwa maisha yako kwa jina la Yesu.
N'abakunyaga
Na hao
bazanyagwa.
wote waliokuteka na wao watatekwa.
Abakunyaga bakunyaga ibyo ufite.
Na hao wanaokuteka, hao wanaokuchukulia vya kwako, unajua wanavyokuteka?
Uzi ukuntu bakunyaga ibyo ufite? Iyo ugize ngo ubonye agafaranga, uwo mwanya uyatwara kwa muganga,
Unapopata kahela, muda huo unayapeleka hospitali.
bateza indwara, bateza amaksida, bateza ibibazo, ibyo ufite bakabinyaga.
Wanasababisha magonjwa, wanasababisha ajali, wanasababisha matatizo. Yaani ulivyo navyo wanavichukua.
Wamara kwivuza ya mafaranga akaba arashize, n'indwara ikagenda.
Na unapomaliza matibabu na ile pesa imekwisha na ule ugonjwa unaondoka.
Ukibona amafaranga, abana baba barwaye barakunyaga,
Ukipata pesa nyingine, watoto wanaumwa. Yaani muda wote wewe ni mtu unaoibiwa.
bakoresha amadayimoni nabo bakakunyaga,
Wao wanatumia mapepo wanakuteka, lakini na wao wanaenda kuwa mateka.
ariko nabo bagiye kunyagwa mu izina rya Yesu. Baranyagwa gute?
Sasa watatekwaje?
Za ndwara baraguteje zibasubiye ko mu izina rya Yesu.
Yale magonjwa waliokuletea yanaenda kuwarudia kwa jina la Yesu Kristo.
Ya maksida basubiye ko mu izina rya Yesu.
Zile ajali zinawarudia,
Za nguma zibasubiye ko,
yale majeraha yanawarudia, yale maumivu yanawarudia kwa jina la Yesu Kristo.
ya mibabaro ibasubiye ko mu izina rya Yesu. Niyo mpamvu nabo bagiye kunyagwa.
Ndio maana na wao wanaenda kuwa mateka.
Igihe wamaze uryamye, nabo bagomba kukimara baryamye.
Muda wote uliomaliza kitandani, na wao ni lazima wakalale.
Igihe wamaze ujya kwa muganga, nabo bagomba kukimara bajya kwa muganga.
Muda waliomaliza unafunga safari kwenda hospitali, na wao ni hivyo hivyo.
Noneho ngo n'abagusahura bose,
Na wanasema na hao wote
abagusahura nabo bagomba gusahurwa mu izina, bagomba gusahurwa.
wanaokuwinda na wao wanaenda kuwa mawindo. Wanaenda kuwa mawindo.
Imana igiye kubateza ababasahura,
Na Mwenyezi Mungu anaenda kuwafanya sasa na wao wawe mawindo.
baragusahura, barasahura ibyo wabitse, barasahura ibyawe, barabitwara.
Wao wanakuwinda, wanawinda vitu vyako, wanawinda pesa yako, wanakuibia, wanavitenda kiroho, wanatuma majini, wanatuma wachawi wao, wanatumia magonjwa,
Uko babikora spirituellement, bohereza amagini yabo, bohereza abarozi babo, bagusahura bakoresheje indwara, bagusahura bakoresheje ibindi bibazo.
wanatumia matatizo mbalimbali kwa jina la Yesu.
Mu izina rya Yesu, abo nibo tuje gutera kugira ngo tukugarurire amagara yawe kandi ukize inguma zawe mu izina rya Yesu.
Na hao hao ndo tumekuja kuwavamia ili tukurudishie afya yako na tuponye majeraha yako kwa jina la Yesu Kristo.
Aho unegeye amatwi hose muri ako kanya, abakurimburaga bose ndabarimbuye mu izina rya Yesu.
Mahali popote unaponitegea sikio, waliokuwa wanakuteka na mimi ninawateka kwa jina la Yesu Kristo.
Abari bafite umugambi wo kukurimbura,
Waliokuwa na mpango wa kukuteka,
abari bafite umugambi wo kurimbura umuryango wawe,
waliokuwa na mpango wa kuteka familia yako,
abari bafite umugambi wo kurimbura urubyaro rwawe,
waliokuwa na mpango wa kuteka uzao wako,
aka kanya ndabarimbuye mu izina rya Yesu.
na muda huu ninawateka kwa jina la Yesu Kristo.
Ndabarimbuye mu izina rya Yesu.
Ninawateka kwa jina la Yesu Kristo.
Abanzi bawe bose uko bangana kose ndabafashe mpiri, ndabahinduye imbohe, ndabafunze aho bakorera hose, ndababoshe muri aka kanya, ndabafungiye mu kidaturwa, ndabafungiye mu muriro, mbahinduye imbohe muri aka kanya.
Adui zako wote kwa namna yoyote walivyo, ninawateka, ninawabadili kuwa watumwa, ninawafunga mahali popote wanapotumikia, ninawafunga, ninawafunga kabisa, ninawafungia katika moto, nimewabadili kuwa watumwa.
Abo barozi bakurogaga, abo bapfumu, abo banyeshyari, abo bagizi ba nabi, aka kanya ndababoshye mu izina rya Yesu.
Hao wachawi waliokuloga, au waganga, au wenye wivu, au wenye hila, muda huu ninawafunga kwa jina la Yesu Kristo.
Ndabafunze muri aka kanya, ndababoshye muri aka kanya mu izina rya Yesu, mu izina rya Yesu.
Ninawafunga muda huu, ninawafunga muda huu kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo.
Abakunyagaga
Waliokuwa wanakufanya mateka, chochote walichokiteka ninakiondoa.
ibyo bari barakunyaze ndabibanyaze mu izina rya Yesu. Ndabanyaza amagara yawe, ndabanyaza ubutunzi bwawe,
Ninawateka afya yako, ninawateka utajiri wako, ninauteka afya yako muda huu, na wao wanaenda kuwa mateka, wanaenda kuwa mateka, wanaenda kuwa mateka na walichokunyang'anya.
ndabanyaza ubuzima bwawe. Aka kanya nabo baranyagwa mu izina rya Yesu. Baranyagwa ibyo bakunyaze, baranyagwa ibyo bagutwaye. Ndabikugarura mu izina rya Yesu, ndabikugarura mu izina rya Yesu.
Ninakurudishia walichoviteka, ninavirudisha walivyoviteka kwa jina la Yesu.
Abagusahuye bose ndabasahura ibyo bagusahuye, ndabikugarurira mu izina rya Yesu.
Waliokuibia wote ninawafanya na wewe kuwa mawindo, ninavirudisha kwa jina la Yesu Kristo.
Izo ndwara bari baguteje ndazibashubije, izo ngorane ndazibashubije.
Magonjwa waliokuletea ninawarudishia, matatizo hayo wachukue, Namna ulivyokuwa wewe
Uko wahoraga urwaye
Abe aribo bahora barwaye.
unauma na wao wawe wanaumwa, na ulivyokuwa unashinda hospitali na wao washinde hospitali.
Uko wahoraga kwa muganga, abe ariko bahora kwa muganga. Ibibazo bari barateje abantu, aribyo basubira ko.
Hayo matatizo walioyaleta, hayo matatizo yawarudie.
Ubukene bari baraguteje, aribwo basubira ko.
Huo umaskini waliouleta, huo umaskini warudie.
Ibikomere byose baragushyizeho, ububabare bwose ndabubasubije mu izina rya Yesu.
Hayo majeraha waliokuletea, maumivu yote ninawarudishia kwa jina la Yesu Kristo.
Fatanye nanjye kwatura ijambo.
Kiri pamoja na mimi maombi hayo.
Basubize ubwo bubabare, basubize ubwo bukomere, basubize izo kanseri, basubize ubwo bumuga, basubize izo ntege nke, basubize ibyo baragushyizeko muri aka kanya mu izina rya Yesu.
Warudishie majeraha hayo, warudishie maumivu hayo, warudishie hizo kansa, warudishie huo ulemavu, warudishie huo udhaifu, warudishie hivyo walivyokuwa wamekuwekea muda huu kwa jina la Yesu.
Bigomba kubasubirako kubw'itegeko, niko Uwiteka yavuze, nibasubireko, nibagarukire ibyo, izo nguma nizibagarukire, izo ndwara nizibagarukire, izo ngorane nizibasubireko mu izina rya Yesu.
Ni lazima viwarudie kwa amri. Ndio Mwenyezi Mungu anasema viwarudie, viwarudie. Hayo majeraha yawarudie, hayo magonjwa yawarudie, hayo matatizo yawarudie kwa jina la Yesu Kristo.
Mbikuye ku buzima bwawe, mbikuye ku mibereho yawe mu izina rya Yesu.
Nimeondoa kwa maisha yako, nimeondoa kwa maisha yako kwa jina la Yesu.
Ndinjiye aho abanzi bari bari,
Ninaingia adui alipokuweka, mahali alipokuteka, mahali alipoficha alivyovichukua kwenye gereza hilo.
aho bari barakunyaze, aho bari barabitse ibyo bakunyaze, aho bari barabitse ibyo bagusahuye. Uyu munsi wa none ndatoye amagara yawe, ndakuye ubuzima bwawe, ndabukugaruriye mu izina rya Yesu.
Leo hii nimechukua afya yako, nimeondoa maisha yako huko, ninakurudishia maisha yako, nimekurudishia afya yako kwa jina la Yesu.
Nkugaruriye amagara yawe mu izina rya Yesu. Nkugaruriye igitigu cyawe, nkugaruriye amapyiko yawe, nkugaruriye ibihaha byawe, nkugaruriye umutwe wawe muzima, nkugaruriye ingingo zawe nzima, nkugaruriye urubyaro rwawe, nkugaruriye ubuzima, nkugaruriye imbaraga zawe mu izina rya Yesu.
Nimekurudishia ini lako, nimekurudishia figo lako, nimekurudishia mapafu yako, nimekurudishia kichwa chako, nimekurudishia viungo vyako vizima, nimekurudishia uzao wako, nimekurudishia uhai wako, nimekurudishia nguvu zako kwa jina la Yesu.
Ibyo bari baragutwaye byose ndabikugaruriye mu izina rya Yesu.
Chochote walichokuibia ninakirudisha kwa jina la Yesu Kristo, ninakirudisha kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu.
Ndabikugaruriye mu izina rya Yesu. Nkugaruriye kuramba kwawe, nkugaruriye ubuzima mu izina rya Yesu.
Nimekurudishia kuishi maisha marefu, nimekurudishia uhai kwa jina la Yesu.
Nkugaruriye amagara yawe, nkugaruriye amagara yawe mu izina rya Yesu.
Nimekurudishia afya, nimekurudishia afya kwa jina la Yesu.
Nkugaruriye amagara yawe mu izina rya Yesu.
Nimekurudishia afya kwa jina la Yesu.
Amagara yawe ndayagaruye mu izina rya Yesu.
Afya yako ninairudisha kwa jina la Yesu.
Niyo mpamvu muri aka kanya inguma zose zirakize, inguma zose zirakize, ububabare bwose bwa buri buzima bwawe, intege nke zose zirakize mu izina rya Yesu, zirakize mu izina rya Yesu.
Ndio maana muda huu majeraha yote yamepona, majeraha yote yamepona, maumivu yote yameondoka, ule udhaifu wote umeondoka kwa jina la Yesu Kristo, umeondoka kwa jina la Yesu Kristo.
Iyo diyabete irakize, iyo ndwara y'umutwe irakize, iyo ndwara yo mu gitereko irakize, iyo ndwara y'umugongo irakize,
Hiyo sukari imepona, hayo maumivu ya kichwa yamepona, hayo maumivu kwenye mfuko wa uzazi, hayo maumivu kwenye mgongo, hayo maumivu kwenye miguu, magonjwa ya kutokwa na damu, hayo majeraha yote, hizo ajali zimeondolewa, hiyo mifupa yako imepona kwa jina la Yesu Kristo.
iyo ndwara y'amaguru irakize, iyo ndwara yo kuva irakize, izo nguma zose, ayo maksida arakize, amagufa arakize mu izina rya Yesu. Ububabare bwose burakize muri aka kanya, ububabare bwose burakize, ntabwo uzongera kubaho ukundi mu izina rya Yesu.
Maumivu yote imeondoka kwa jina la Yesu Kristo. Maumivu yote yamepona, hautorudi tena kuishi kwa maumivu kwa jina la Yesu.
Akira ubuzima, ntugarurire amagara yawe, ntugarurire amagara yawe aho uri hose muri aka kanya.
Pokea uhai. Nimekurudishia afya yako, nimekurudishia afya yako. Mahali popote ulipo, sema ninapokea, sema ninapokea.
Vuga ngo ndakiriye, ntugarurire amagara yawe, ntugarurire amagara yawe, ngaruye ubuzima bwawe, ngaruye ingingo zawe, ngaruye imbaraga zawe, ngaruye ingingo zawe, ngaruye ubuzima bwawe, ngaruye kumererwa neza mu izina rya Yesu.
Ninakurudishia afya yako, nimerudishia uhai wako, nimerudishia viungo vyako, nimerudisha nguvu zako, nimerudisha viungo vyako, nimerudisha uhai wako, nimerudisha vizuri kwa jina la Yesu.
Ndabigaruye muri wowe, ngaruye ubuzima mu rugo rwawe, ngaruye ubuzima mu kazi kawe, ngaruye ubuzima mu ngingo zawe mu izina rya Yesu.
Nimerudisha ndani yako, nimerudisha uhai ndani ya nyumba yako, kazi yako nimerudisha, nimerudisha afya kwenye viungo vyako, nimekurudishia afya yako kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo.
Nkugaruriye amagara yawe mu izina rya Yesu, mu izina rya Yesu. Amagara yaragarutse mu izina rya Yesu, mu izina rya Yesu, mu izina rya Yesu.
Afya yako imerudi kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Aho uherereye hose nkugaruriye amagara yawe kandi urakize, ubwo bubabare burakize, izo nguma zirakize mu izina rya Yesu, mu izina rya Yesu.
Mahali popote ulipo, nimekurudishia afya yako, tena umepona. Hayo maumivu yamepona, hayo majeraha yamepona kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Ibyo abarozi bari barateye,
Hicho wachawi walichokipanda, hicho waganga walichokipanda kwa maisha yako, walichokifanya kwa maisha yako kimeondolewa.
ibyo abapfumu bari barateye mu buzima bwawe, ibyo bari barakoze bivuyeho, ubwo bubabare buvuyeho, izo kanseri zivuyeho, izo ndwara zitandukanye zivuyeho, urwo rupfu ruvuyeho, habayeho ubuzima kuko amagara yaragarutse, imbaraga zawe ziragarutse, ubuzima bwawe buragarutse mu izina rya Yesu, mu izina rya Yesu.
Hayo maumivu yameondoka, hiyo kansa imeondoka, hayo magonjwa mbalimbali yameondoka, hiyo mauti imekuachia, kumekuwa na uhai, kwa kuwa afya yako imerudi, nguvu yako imerudi, uhai wako umerudi kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Aho uri hose uvuge ngo amen, aho uri hose uvuge ngo.
Mahali popote ulipo Sema amen.
Ngo amen mu izina rya Yesu.
Mahali popote uliposema amen.
Uri hano muri Nairobi, duhure saa 8 muri ground ya Harry Queen Suite Hotel.
Ukiwa ndani ya jiji la Nairobi, tukutane saa 8 ndani ya ground ya Harlequin Suite Hotel.
Duhure saa 8 mu izina rya Yesu.
Tukutane saa 8 kwa jina la Yesu.
Amagara aragaruka, amagara aragaruka.
Afya yako itarudi. Afya yako itarudi.
Wowe utagendaga uragaruka, uratambuka, uramererwa neza mu izina rya Yesu.
Wewe uliokuwa usitembei, unaenda kutembea. Unaenda kutembea. Unaenda kujisikia vizuri kwa jina la Yesu Kristo.
Amagara agomba kugaruka, ubuzima bwawe bugomba kugaruka, aho bwaba bwaratwaye hose bugomba kugaruka mu izina rya Yesu.
Afya yako ni lazima irudi. Uhai wako ni lazima urudi. Mahali popote ulipofichwa ni lazima urudi kwa jina la Yesu.
Duhure saa 8 mu izina rya Yesu.
Tukutane saa 8 kwa jina la Yesu Kristo.
N'ejo ku munsi w'Imana tuzakomeza kandi tuzarara mu ijoro duhimbaza Imana, twinjira mu mwaka mushya, twakira ubuhanuzi bw'umwaka mushya mu izina rya Yesu.
Na kesho Jumapili tutaendelea tena, tutakesha usiku tukiwa tunamsifu Bwana, tukiwa tunaingia ndani ya mwaka mpya, tukipokea unabii wa mwaka kwa jina la Yesu Kristo.
Ibuka nakubwiye, umwaka uza hari ibintu ugomba kuvamo, ukinjira muri Rehoboti, ukinjira ahagutse, ahantu wororokera, ahantu ukomerera, ahantu ukorera imishinga yawe, ahantu ukorera projet zawe zagutse, ahantu ukomerera, ahantu ugira izina mu izina rya Yesu.
Kumbuka nilikwambia mwakani kuna mambo inatakiwa uachane nayo, uingie katika Rehoboti yako, uingie mahali papana, mahali utakapoongezeka, mahali utakapoimarika, mahali utakapofanyia mipango yako, mahali utakapofanyia miradi yako mikubwa, mahali utakapoimarika, mahali utakapokuwa na jina kwa jina la Yesu Kristo.
Ijambo ry'umuhanuzi ryahindura ubuzima bwawe, ryahindura imibereho yawe mu izina rya Yesu.
Neno la nabii linaweza kubadili maisha yako, linabadili maisha yako kwa jina la Yesu.
Ngwino winjire umwaka mushya
Njoo ukaingie ndani ya mwaka mpya ukiwa na neno la nabii kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo.
ufite ijambo ry'ubuhanuzi mu izina rya Yesu, mu izina rya Yesu. Imana iguhezagire, wakoze kubana natwe kandi twishimiye guhura nawe uyu munsi saa 8
Mwenyezi Mungu akubariki. Tunashukuru kuishi pamoja nasi tena, tunafurahia kuwa pamoja na wewe leo saa 8 na kuishi pamoja na wewe kesho kwenye kusanyiko na siku ya mkesha kwa jina la Yesu.
no kubana nawe ejo mu makoraniro no ku munsi wa veillée mu izina rya Yesu. Ibuka nimero ya telefone ni uguteranya 254 74 3 9 2 94 27 57.
Kumbuka ile namba ya simu +254 74 3 94 27 57.
Karibu.
Karibu.
Ushobora gufatanya nanjye kwatura isengesho.
Unaweza ukakiri pamoja na mimi ombi hili.
Surely your goodness and your mercy shall follow me all the days of my life, and I shall dwell in the house of the Lord forever. Amen.
Hakika wema na fadhili zitanifuata siku zote za maisha yangu, nami nitakaa nyumbani mwa Bwana milele.
The Lord bless and keep you.
Bwana akubariki na kukulinda.
The Lord make his face shine on you and be gracious to you.
Bwana akuangazie nuru za uso wake na kukufadhili.
The Lord turn his face toward you and give you peace.
Bwana akuinulie uso wake na kukupa amani.
In Jesus' name, Lord, we pray.
Kwa jina la Yesu Kristo tumeomba, amen.
Amen. Na saa 8 mu gikorane.
Tutarudi kuonana saa 8 kwenye kongamano.
Shalom.
Shalom.